Kwanza leo tuko happy sana kwa sababu leo tunawatambulisha marafiki zetu wapya ambao hawa ni Vodacom. Tunawakaribisha leo kwenye familia ya W News. Na Vodacom bwana wanakuwezesha wewe kuifanya dunia kuwa kama kijiji unamiliki kwenye kiganja chako. Vodacom wanakuambia kwamba sasa una uwezo wa kutuma pesa kwenda kwenye nchi ambazo ziko ndani ya Afrika Mashariki kupitia mitandao mbalimbali ya simu ama benki ambazo ziko ndani ya nchi ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Rwanda, Uganda, pamoja na nchi nyingine ambazo ziko ndani ya Afrika Mashariki. Pengine labda unataka kulipia ada ya mtoto, unataka kulipia bill, unataka kulipia chochote kile ambacho unataka kulipia, unaweza ukafanya huduma hii kupitia M-Pesa ndani ya nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Cha kufanya sasa, unatakiwa ubonyeze nyota 150 nyota 00 kisha tuma pesa kimataifa na uendelee kumiliki Afrika Mashariki na mtandao unaokuelewa. Vodacom, pamoja tunaweza. Kazi ni kwako. Shout out to Win Princess, moja kati ya makampuni bora kabisa ya kubeti ambayo wewe mtu ambaye unafuatilia michezo mbalimbali unaweza kubeti kupitia Win Princess Bet, alafu mwisho siku mkeka wako ukashinda fresh, alafu ukachill faster tu wakakuingizia pesa yako kupitia mtandao wako ambao unatumia, au sio bwana? Leo tuko na Lukamba Luka Wise kwa mara nyingine tena. Huyu bwana aishwagi na mambo mengi. Lukamba una mambo sana mengi ndugu yangu ambayo yanakufanya unazungumziwa sana. Shwari, lakini uko poa?
Shwari, mambo ni aje? Very good, yeah.
Naona umepoa leo makachakacha fulani hivi.
So, si African, watu wa Afrika unajua eh.
Ah, okay. Last time tulikuja afu tukamkuta shemeji kwa wapi?
Yuko Dubai. Eh.
Anaishi gani kule?
Si afanya modeling.
Ah.
Eh.
Mbona tuonage, tunasikia tu yuko Dubai modeling. Alafu mbona hivyo vitu hatuvioni?
Sasa ndugu yangu unaangaliaga Insta story zake?
Mimi nafuatilia wewe na nimemfollow.
Kwa sababu yeye sio kila kitu anakuwa anaposti kwenye feed zile pale. Anafanya kazi zake, anafanya hivi. Wewe uko na isije bwana?
Sio mimi, kuna watu wasema eti ya Dubai kudaga, afu wabongo bwana.
Anadangia dangia marais nini, maviongozi viongozi wakubwa wakubwa, umefly eh.
Hakika kashatutumia hela ya nini ya kodi mwisho wa mwezi
Of course, ametuma hela nyingi tu kama milioni 100 hivi.
kwa ajili ya kodi
Sasa tunalipa, tunajua tu hapa expensive mzee wangu.
na ada ya Imran.
Maisha mazuri kila kitu.
Sawa.
Mando mnavyotaka hivyo Twendeni hivyo hivyo mnavyotaka nyie sasa.
Bwana, hatujabadilisha pale kwenye bio bado
Kwenye bio yangu ipi?
ya Instagram. Hatujabadilisha pale ile nini official Diamond Platnumz journalist.
Aha, kubadilisha nini?
Tunasubiri nini?
Chaga.
Tunasubiri nini?
Kwani nibadilisha nini iweje yani?
Lakini story ambazo mimi mwenyewe nimeona kwenye mitandao kwamba sasa hivi Lukamba is no longer working with the number one artist in Tanzania, Diamond Platnumz Nasib Abdul Juma.
Wewe umesikia wapi hizo habari?
Nimekwambia nimekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii.
So umekutana nazo kwenye mitandao, uliona mimi nimeannounce chochote?
Hauja announce.
Okay. Uliona management au uongozi au Simba mwenyewe amesema kwamba nao mimi sifanyi kazi na Lukamba?
Haja announce na sio utaratibu wake.
Sawa.
Kwa sababu hata waliopita wakina Kifesi, Simba ku announce kwamba leo nimeacha kufanya kazi na Kifesi.
Kifesi wakati anaamua kuacha kazi aliandika kwamba bwana mimi sipo tena Wasafi, nafanya kazi zangu binafsi. Aliandika. Sasa kwa mfano mimi, mfano kama mimi na hide nini kama sifanyi kazi na Diamond? Na hide nini? Kwa sababu hata kama ni aibu, mimi siwezi kuogopa.
Aibu.
Ni aibu ya nini?
Sura utaificha wapi?
Huo ni utoto wa zamani sana. Hayo mambo yalikuwa ni ya zamani sana. Aibu ya nini?
Okay.
Kwa sababu kwenye iko hivi, ngoja nikwambie. Kwenye riski inapoisha imeisha. Do you understand? Unapofanya kazi ikifika time imeisha, yani ile muda wako kufanya kazi umeisha. Unaweza uka twist ukaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Sio, umenielewa? Sina maana kwamba sema tu najaribu kukuelekeza. Kwa hiyo kwenye maisha usiishi kwa ajili ya kumwangalia si fulani ataniangalia atafanyaje. No, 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 no. We are all tunatafuta money bro, tunatafuta pesa, tunatafuta maisha. So ukitema uweke aibu yetu mbele, aibu ya nini sasa? Sasa kwani mimi almost kama miaka 6 7 nafanya kazi na Diamond.
Miaka 6 7.
7, 6 au 7.
Sasa hivyo nini? Ni familia yangu. Yaani hata kama nitafanyeje, mimi ni familia yangu, itabaki kuwa familia, itabaki kuwa yani ni familia yangu yani. Na mimi sijazungumza chochote, nimetulia. Mimi niko zangu tu nimetulia, nimeball, niko zangu likizo na enjoy maisha.
Sawa. The story behind ni kwamba labda unajaribu kutukwepa kwepa na kututoa kwenye reli, lakini si bado tunakomaa kuhakikisha kwamba tunajua ukweli. Recently tumemwona sana Papykhan, videographer wa Mbosso, akiwa na safiri kwenda sehemu mbalimbali na Diamond Platnumz. Ameenda naye nadhani Zanzibar, ameenda naye Dodoma kwenye show na nadhani vitu vingine, hata picha za hata kwenye video ya Nanzaje behind the scene nahisi alikuwa ni Papi pia. Kuna story behind pia inasema kwamba hata kwenye safari ya Zanzibar alikuwepo, ila kama ni kama vile alipigwa pembeni, alipigwa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Lukamba alikuwepo, ila ni kama vile ngoja kwanza, tulia kwanza Lukamba, tulia tulia, usitaki kuwatengeneza Watanzania, tulia. Ni kama vile Lukamba alipigwa kikono pembeni kwamba tulia. Sasa Papykhan, chukua vifaa, hebu muonyeshe Lukamba kwamba hata yeye akivimba kuna watu ambao wanaweza wakareplace na wakamreplace na kazi zikafanyika. The story behind ni kwamba Lukamba amekuwa ni mtu wa mapenzi sana na sometimes amekuwa kitwa kwenye kazi alafu kama vile ana delay haji na vitu kama hizo, ndo sababu ambayo imefanya kama apigwe adhabu fulani hivi ya kukaa pembeni, kutulia kwanza, tulia mtoto mdogo, Papi chukua vifaa. Kweli kwamba uko kwenye adhabu hiyo, unatumikia adhabu hiyo?
Sina adhabu yoyote. Na siwezi kupata adhabu. Sina adhabu.
Kwa nini Papi
Kwani hebu ngoja nikuulize kitu kimoja. Kwani Papi ni videographer mbaya?
ni videographer wa Mbosso?
Yes, of course. Kwani Mbosso ni msanii wa nani? Si ajabu kumuona Papykhan akamshoot Diamond. Na of course kama Diamond lazima awe na videographer wengi. Kuna muda na mimi Sasa hebu nikwambie kitu.
Wakati huo Lukamba yuko wapi?
Wewe uliwahi kuniona lini nimepata likizo? Tangu nimeanza 2016 mpaka ninapofanya hapa sasa hivi. Lini uliwahi kuona nimepata likizo? So mtu anapokuja anasema kwamba Lukamba anaendekeza mapenzi, ni uongo. Hamna mtu ambaye anaendekeza mapenzi kuanzia jioni mpaka asubuhi, ni mapenzi, ni mapenzi, ni mapenzi, ni mapenzi. Mimi nisingeweza kuafford kukaa sehemu kama hii.
Nakupa fact kwa nini walisema Lukamba anaendekeza mapenzi kuliko kazi. Siku ambayo Diamond Platnumz Chibude Chibude anafanya photoshoot ya picha za Nanzaje kwa ajili ya kutoa wimbo wa Nanzaje, Lukamba alitakiwa kwenda kwenye photoshoot, aliitwa kwenye photoshoot.
Na nani alitoa taarifa?
Aliitwa kwenye photoshoot. Zinasemekana, lakini inasemekana aliitwa kwenye photoshoot.
Tulia. Na nani?
Lakini bwana Lukamba hakwenda kwenye photoshoot kwa sababu naye alikuwa kwenye photoshoot yake nyingine na mpenzi wake, kipenzi cha roho yake Sesi.
Sikuwepo, nilikuwa naumwa.
Ukuwepo ulikuwa?
Nilikuwa naumwa siku hiyo. Sikuwepo.
Kwa haikuwa the same day ambayo ulikuwa unafanya photoshoot na Sesi.
No, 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 no. Sio same day. So same day. Let me tell you something.
Lukamba, muogope Mungu.
Mimi nakwambia sasa, mimi ni Muislamu.
Muogope Allah.
Mimi ni Muislamu.
Kuna peji nyingi sana za udaku ambazo zimeandika kwamba Lukamba hayupo tena WCB Wasafi. Kwa hiyo watu wanatamani kuamini kusikia kauli yako, kafukuzwa.
Kaenda wapi? Mimi nifukuzwe? Kuna watu wa kufukuzwa ndugu yangu mimi. Nifukuzwe niende wapi? Tu, sasa kwa taarifa yao waambie hivi. Niko bado pale pale na nitakuwepo pale pale na ndo wataumia sana sasa. Sasa nakuja na matarumbeta sasa.
Unakuja
Na matarumbeta.
kaka videographer.
International. Yani the most inspired people. Watu wana inspired people.
The most mdogo wake na Uchebe. Mdogo wake na Uchebe.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa, kwani na M-Pesa Uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,